Wasindikizaji alikuwa anajifanya kielele kimemponza. Sasa ni Sauli na yeye kuficha hapa, hawajui kama ni kajiwe. Sikiliza, Bwana tuliyembeba ana ushindi kwa ajili yetu. Leo nataka tufanye agano na Mungu ili akawaibishe maadui zetu. Leo nataka tufanye na agano na Mungu ili akawaibishe maadui zetu, waliosimama kutupinga, waliosimama kutuzuia, waliosimama kututesa. Leo kwa agano la kiungu.
Amen.
Halo, halo, halo.
Amen.
Kuna watu wananielewa hapa?
Amen.
Kuna watu wananielewa?
Amen.
Unajua nini kilitokea? Mwamba alipoinua kichwa juu, Sauli ndo anaanza kuamini kwamba biashara imekwisha. Wafilisti wakakimbia. Sauli anajua ni yeye ameshinda, kumbe yuko mwenye agano, yuko mwenye agano. Vita itainuka kwako, lakini Mungu aliyeliweka agano ndani yako hatakuacha wala kukuaibisha.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu akiweka agano huwa habatilishi. Mwanzo 9:11 mpaka 15. Mungu akiweka agano, hata ukimfanyia nini huwa alibatilishi. Mwanzo 19:11 mpaka 15. Andika hiyo. Mungu akifanya agano na wewe, hata ukifanya makosa huwa habatilishi hilo agano. Mungu sio kigeugeu. Kwa lugha nyingine, agano akiliweka kwako huwa aondoe.
Mwanzo 19.
Mstari wa 11 mpaka 15.
Inasema ya kwamba
Ndio.
kisha wakawapiga hawa watu walioko mlangoni mwa upofu.
Mwanzo 19.
Yes. 19:11.
Mwanzo 9, sorry.
Mwanzo
Mwanzo 9:11 mpaka 15.
Pia nasema kwamba na agano langu litathibitishwa, litalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo, baada ya hayo kuiharibu nchi.
Endelea. 15 umefika?
No, 11, 12.
Ehe.
Mungu akasema, hii ndio ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi
Ndio. Hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yenu na mimi
na kila kiumbe hai kilicho pamoja Winguni.
wangu mbinguni. Mbinguni.
Nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi.
Nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi.
14.
Ndio.
Hata itakuwa ni kitanda mawinguni juu ya nchi, upande utaonekana winguni, upinde utaonekana winguni.
Ndio. Ndio.
15.
Ndio.
Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena, wala maji hayatakuwa gharika tena
Ndio. Wala maji hayatakuwa gharika tena.
kuharibu wote wenye mwili.